Mkonge ni zao la viwandani linalotumika kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile kamba, mazulia na bidhaa za viwandani, hivyo kuchangia pato la taifa na ajira kwa maelfu ya watu. Vilevile, korosho ni zao la biashara linalochangia fedha za kigeni kupitia mauzo ya nje, huku likiwa chanzo muhimu cha kipato kwa wakulima wadogo. Uendelezaji wa kilimo hiki kwa kutumia miundombinu bora ya kisasa unaweza kuongeza uzalishaji, kuongeza thamani ya mazao na kuinua maisha ya wananchi. Serikali kupitia BBT itawezesha vijana na wanawake 5,200 kuongeza thamani ya mazao ya mkonge na korosho mwaka huu. Vijana na wanawake 200 watanufaika na mafunzo ya kuongeza thamani ya zao la mkonge katika maeneo ya Zanzibar na mkoani Tanga kwa lengo la kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na mkonge. Bodi ya Korosho itanunua mashine 100 za kubangua korosho zitakazowanufaisha vijana na wanawake 5,000, lengo likiwa ni kuongeza thamani ya zao la korosho kupitia usindikaji. Serikali imeweka nia thabiti katika kuendeleza kilimo cha mkonge na korosho kwa kutoa mafunzo kwa wakulima.